Naam, leo Fazoh Online Media inakudondoshea zile habari za michezo, hususan habari zinazohusiana na Simba pamoja na Yanga. Katibu mkuu wa Simba Arnold Kashembe amewataka mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kutulia katika kipindi hiki na kuacha viongozi wafanye kazi yao ya kuboresha kikosi kwa ajili ya msimu wa mpya wa ligi kuu pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Kashembe ametoa kauli hiyo baada ya klabu ya Simba kuwatambulisha baadhi ya wachezaji kuanzia mwishoni mwa juma lililopita hadi jana jioni, ambapo walimtambulisha mshambuliaji kutoka DRC Congo Chris Mugalu akitokea Lusaka Dynamos ya Zambia. Amesema kazi iliyo mbele ya viongozi wa Simba Sports Club kwa sasa ni kuhakikisha wanafuata mapendekezo na maelekezo yaliyowasilishwa mbele yao kupitia ripoti ya benchi la ufundi linaloongozwa na kocha Sven ambaye tayari amesharejea nchini akitokea nyumbani kwao Ubelgiji baada ya kumaliza likizo ya mapumziko mafupi. VPL 2020-2021 Simba kuanzia ugenini, amesema Kashembe. Mashabiki na wanachama wanatakiwa kutulia, viongozi wanafanya usajili na wachezaji kulingana na mapendekezo ya kocha, pia mahitaji ya timu yetu. Kwa sasa msimu huu tunataka kucheza fainali ya ligi ya mabingwa, amesema Kashembe. Amesema kikosi chao kinatarajiwa kuanzia mazoezini leo Jumatatu katika uwanja wa Mo Simba Arena chini ya kocha mkuu Sven sambamba na wasaidizi wake. Kashembe amesema wameona makosa yao ya msimu uliopita katika michuano ya kimataifa na ligi kuu na ndio maana wameshasajili kulingana na ripoti ya benchi la ufundi ilivyoelekeza. Mganda kusajiliwa Simba Queens amesema mbali na usajili huo pia malengo makubwa ni kufanya maboresho madogo katika kikosi pamoja na kumwongezea mkataba kocha Sven ambaye amerejea hivi karibuni akitokea likizo ambapo ametokea nchini Ubelgiji. Tunaendelea kunukuu kama alivyosema Kashembe, baadhi ya wachezaji wetu walikwenda likizo, wanatarajiwa kurejea ndani ya siku hizi mbili kuingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya mechi yetu ya ngao ya jamii na msimu mpya wa ligi unaotarajiwa kuanza hivi karibuni. Sven ataendelea kuwa kocha wetu, hatuwezi kumwacha, amesema Kashembe. Mganda kusajiliwa Simba Queens, mbali na mshambuliaji Mugalu, wengine waliothibitishwa na klabu hiyo katika kipindi hiki ni pamoja na winga Mgana Bernard Morrison ambaye pia ni mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba na Yanga, beki wa kati Mkenya Josh Onyange ambaye ni mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba wake na Gor Mahia ya kwao Kenya, na striker Mzambia Larry Bwalya kutoka Lusaka Dynamos. Kwa upande wa wachezaji wa ndani ni beki wa kati Ibrahim ambaye ametokea Coastal Union ya Tanga, David Kameta Duchu Lipuli FC na Charles Liamfia kutoka KMC Football Club. Tuangalie zile takwimu za mabingwa ligi kuu za Hispania na ya Tanzania bara. Yanga ndio mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa wametwaa mara 27 huku Simba ikiwa ya pili ikitwaa mara 21. Real Madrid ndio mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Hispania wakiwa wametwaa mara 36 wakati Barcelona wametwaa mara 26. Endelea kuwa nasi kwenye Fazoh Online Media, usahau kusubscribe, like, pia usahau comment ili uweze kupata update ambazo zitakuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Tugeukie kule kwenye upande wa Azam Football Club, yaani mshambuliaji bora wa klabu ya Azam Football Club kwa msimu uliopita Obrey Chirwa amefananisha ushindani uliopo kati ya Simba na Yanga ni kama uliopo huko nchini Hispania baina ya Real Madrid pamoja na Barcelona. Chirwa ambaye alifunga mabao 12 katika ligi kuu amesema ushindani uliopo kwa vilabu vya Simba na Yanga ni mkubwa na umeleta chachu ya mpira wa Tanzania. Ndiyo maana vilabu hivyo vimekuwa vinatawala kwenye mbio za ubingwa na hapa nchini kama ilivyo kwa Hispania kwa Real Madrid pamoja na Barcelona. Nyota huyo raia wa Zambia amesema Simba na Yanga zimejizolea mashabiki wengi kutokana na ushindani baina yao, ni sawa na Barcelona pia na Real Madrid huko Hispania vilivyokusanya mashabiki wengi kwa kuwa walijitengenezea kwa muda mrefu nje ya uwanja na ndani wanavyofanya hivyo kila mwaka, na hata ukizifuatilia ndizo timu zinazotoa ubingwa wa ligi mara nyingi kuliko timu zote zinazoshiriki. Vilevile kwa hapa nchini Yanga imetwaa ubingwa wa ligi kuu mara 27 huku Simba ikiwa imetwaa mara 21, wakati Real Madrid ndio mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Hispania wakitwaa mara 36 huku Barcelona ikiwa imetwaa mara 26. Anaamini kwamba timu yake itafikia hatua hivyo kwa kuwakusanya mashabiki, kuwasajili wachezaji wazuri, hivyo wataingia katika ushindani huo na kuwania ubingwa kwa asilimia kubwa. Chirwa ambaye aliwahi kuichezea Yanga kabla ya kutimkia Misri na kisha kurejea ndio mchezaji pekee aliyefunga hat-trick kwenye michezo miwili msimu uliomalizika kiasi cha kupewa tuzo na kandanda.com ikiwa ni kuheshimu uwezo wake alioonyesha katika VPL. Tukijaribu kupitia kwenye ile sakata la Bernard Morrison la Simba na Yanga, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema hajafurahishwa na sakata la mchezaji Bernard Morrison na Yanga kwa sababu limeleta changamoto kwa Baraza la Michezo la Taifa. Mwakyembe amesema suala hilo limeingiliana na sera za michezo ya nchi na kuwapa fundisho la kuangalia upya katika hizo timu mbili za Simba na Yanga ili waone kama zinapoleta wachezaji ziruhusiwe kupokonyana ili soka lisije kuvurugika. Mwakyembe amesema hebu tuangalie hasa hizi timu mbili Simba na Yanga zinapoleta wachezaji, je, ziruhusiwe kupokonyana wachezaji hapa hapa? Kama mchezaji anaondoka kwenye timu aondoke kwanza kisha atoke huko aombe ruhusa tena huko, sio hapa hapa, asituletee matatizo. Amesema Mwakyembe, waziri wa michezo. Mwakyembe ameongeza kuwa kwa sababu hawezi kuingilia suala hilo kwani sio la kisera, na kwamba TFF na wadau wengine wa soka watalimaliza na wakishindwa wataelewa ni jinsi gani watalileta kiserikali. Aidha, waziri huyo amesema alipokea taarifa kutoka kwa rais wa CAF Ahmad akisema hajawahi kuona ushindani kwenye hamasa kubwa katika soka kama wa timu hizi mbili za Tanzania, yani Simba na Yanga, jambo ambalo linaleta heshima kwa nchi. Endelea kuwa nasi kwenye Fazoh Online Media ili uweze kupata update kama hizi kila siku. Usisahau kusubscribe, kulike, pia usisahau comment na kushare ili wengine wapate update kama hizi kila siku kwenye Fazoh Online Media, na sign out.